ZumaridiNews TV.
Sema mimi watumishi wa Mungu. Hebu njoo Mama Oswald tuanze na ushuhuda huu. Njoo na mke wa Oswald hapa. Leo tunamshukuru Mungu. Hapa ni shuhuda tu za kumshukuru Mungu kwa neema kubwa sana.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe mtawala wa dunia Mfalme Zumaridi. Watumishi wa Baba, Zumaridi ni Mungu. Baba, niko mbele zako kwa ajili ya kumwaibisha shetani.
Mdhalilishe kabisa.
Alichotaka kunifanyia, ushindi kwako mfalme. Sifa na utukufu na kurudishia wewe.
Amina.
Asante. Nakumbuka ilikuwa tarehe 13 Jumatatu iliyopita, mida ya saa 2 kasoro. Nilikuwa pale kazini kwangu, wengine mnapafahamu, wengi mnapafahamu pale ninapouzia. Ilifika kama saa 2 kasoro dakika 10, nikamwambia kijana wangu Aruni, huwa ninaye pale kazini. Nikamwambia ngoja niende nyumbani nikafuafue vinguo kidogo. Nikachukua sabuni ya unga kwenye kibanda cha Amos Oswald, nikachukua na sabuni ya unga ni ya kipande. Sasa nikawa nimesahau simu yangu nyuma ya meza. Nikarudi nyuma kuchukua simu. Nilipofika pale nainama hivi nasikia mbona mimi natoka puani, mbona sina hata mafua? Kuinama hivi ilikuwa ni kosa. Nilikuta natoka damu, yani damu ambazo sijawahi kuona. Ikabidi nifiche kidogo kwanza, nikakaa kwenye benchi. Nikashika mtandio nilikuwa nao, nikaweka maji, nikaweka hivi. Sasa ghafla akaja mteja anataka dagaa, nikamwita Haruni, Haruni wai mhudumia mteja nini mama, wewe njoo hapo. Nimejishika hivi. Naficha lakini hakuna kinachofichika. Damu ikaanza kutoka kama maji. Nikamwambia Haruni, naomba muite Mama Elia. Haruni akashika simu, akampigia Mama Elia simu. Hapo watu wameishajaa soko zima la Mkolani, wote wauza dagaa wote wamejaa, wamezingira kabisa meza yangu, wanaangalia kinachoendelea. Mwingine ananiambia lala chali, mwingine ananiambia lala ubavu, na lala hailaliki. Damu inavuka. Nikiinama hivi chini nitafika mwaga maji. Nikilala ubavu, yani haiwezekani. Inaziba pua, inaziba koo na mwaga, yani mabonge. Nikaogopa, wakanitoa pale, wakanilaza pale sako si mbele. Nikawa nimelala hailaliki. Akafika mama Elia akasema, mama, mama. Nikamwambia mwanangu mimi nakufa. Tufanyeje sasa mama? Twende mama. Wakaanza kusema baba, tukaenda kuomba huduma hapo madawa kwa Maube. Wakasema huyu hatumuwezi, mpeleke hospitali. Na mimi akili yangu shetani alivyo mjinga inanipelekea niende hospitali. Aliniokoa mwanangu, nampenda kuliko hela. Akasema mama, haiwezekani. Kwanza tuanze kwa mfalme. Yaani mimi akili yangu sasa labda nimempigia baba simu. Mama, twende kwanza kwa mfalme. Nikamwambia hamna, twende hospitali. Unaona? Shetani hapa nataka niende sheria nimalize. Ili Zumaridi amesimama. Akaleta pikipiki, mimi nilipandishwa pikipiki kwa kunibeba na mama Elia akiwemo. Nikapanda pikipiki, mimi nafikiri tunaenda hospitali. Mama mke wa Amos anaamrisha hamna, twende kwanza kwa father. Sasa nikajiuliza, nitaendaje kwa father sasa hivi ni usiku? Baba tutamuona? Hapo inaelekea kuwa saa 2:20. Tukaja mpaka hapa, tukaingia pale getini, sina akili, damu inafumuka, mimi sijawahi kuona watumishi wa baba. Nilifika pale nalala, naanza kugaragara. Waliokuwa zamu waliniona kina Ishengoma. Ishengoma aliogopa akaanza kumuita baba. Baba akamwambia mtumishi, akaenda amwite Rebeka, alikuwa kwenye maombi. Rebeka akaja akuniombea. Rebeka aliniombea kwa wasiwasi. Aliponiangalia hivi akasema, Mama Oswald, hii ni nini? Nikasema unaniona kufa mtumishi. Akaomba kwa wasiwasi, lakini baadaye akaogopa, akasema ngoja nimfuate father. Mfalme akuchelewa kama dakika 10 alikuwa ameshafika. Akasema mama Oswald, hii nini? Nikasema, nikamwambia baba nakufa. Akasema ufi mwanangu. Nikamwambia baba, aliponiangalia hivi nifunua hivi kitambaa, damu yani zinafumuka. Watumishi, yani walisia siwezi kusema, labda mtu aliyeona. Baba aliniombea hapo hapo, sijui mama Elia alipiga siku saa ngapi, akina Jacob mke wake wote walikuwa wameshafika, sijui walifika fikaje, mimi sijui. Hapo hapo baba aliniwekea mkono kichwani, kwa mamlaka sijawahi ona. Nafunga mirija iliyokatika na yani akaomba kwa uhalisia ambavyo sielewi. Baba anatoa hivi mkono ndani ya dakika 5, pua moja ikaziba, ikakauka kabisa damu. Nikasikia nimekuwa mwepesi pua moja. Pua ya pili bado inaleta damu kidogo kidogo. Nasogea hapa, baba akasema mimi nimeshamaliza. Mwanangu aufi, ila tu nendeni tu hospitali. Tukaongoza kwenda Kamanga. Natoka pale nje na pua ya pili ilikuwa imeshakauka. Namwambia Jacob, Mbona najisikia mwepesi, damu imekata. Tukapanda pikipiki, Jacob alilipa 3000 tukaenda mpaka Kamanga. Mimi naingia Kamanga hawakutumia damu yangu. Hawakuona hata tone la damu. Watumishi. Daktari aliniuliza, we mama, hiyo damu kwenye mtandio ndio hii ni damu, hii yote ni damu. Nikamwambia tena sio hiyo tu. Karibu madaso mengine kama matatu tumeacha nyumbani. Hii ndio nilikuja nayo, lakini naona damu imekata. Akaweka mapamba yake puani, akapiga sindano, akahangaika, akasema akaweka, akasema kwanza alisema kwamba pressure iko juu. Nikatoka, akasema nenda maabara. Nikaenda maabara, wakatoa damu kwenye mkono humu, damu nyingi tu, akaweka kwenye vifaa vitatu. Kisa ni wapime kwamba waone kisababishi kinachosababisha. Kuna visababishi wanavijua vinavyosababisha damu kutoka puani, sijui maini, sijui nini, vyote malaria walikuta sina ugonjwa hata huu. Kilichotokea ni kwamba damu yani pressure imepanda sana, ilikuwa na kusoma isomi, kapasua mishipa ya damu ambayo ni madaktari mnajua ni mada kesi, kupona huwa sio rahisi. Watumishi wa Baba, nimepona kwa neema ya watumishi, tuna Mungu. Naomba tumshangilie Mfalme ZUMARIDI kwa makofi.
Amen.
Asante Baba, nakushukuru. Cha kukupa mimi sina. Baba, umenitoa mbali sana, umeniepusha mambo mengi. Nakumbuka kipindi uliniepusha na risasi, nilipigwa risasi mimi. Kipindi unaenda Kenya, ulituita ukatuombea, ukatuvika mavazi ya chuma, ukasema hakuna mtu kupata ajali wala hakuna kupata chochote. Nakumbuka wengi wanajua hilo tukio ili mnajua, yani hilo tukio lilitokea ni la ajabu, hapana kutoa ushuhuda, lakini kila mtu anajua. Ilifyatuka risasi tu ile, alikuwa amelewa, ameshika ile bunduki kubwa mnayojua sisi tunaita wanaita ile. Ilifyatuka marisasi, yani marisasi yakapasua ukuta wa Sakosi, yakapasua kioo cha Sakosi, kuna dirisha fulani. Marisasi hayo yakanipiga bega mimi, yakadunda, lakini hakuingia ndani. Baba, na leo angalia unaniepusha kwa Baba, asante. Naomba ushike cha kukupa sina mfano.
Atukuzwe Mfalme ZUMARIDI. Tunamshukuru Mfalme ZUMARIDI kwa muujiza aliyoutenda. Hakika ni ajabu sana. Wakati mimi napigiwa simu ni muda wa maombi. Mimi namwambia jamani, mbona mnatupigia watu tunataka kuomba, watoto watalala. Kama anajisikia vibaya aje nyumbani, sisi tuombe kabla watoto hawajalala. Akasema jamaa mama anakufa. Nikasema kuna kifo. Nikambeba mtoto nikakimbia kwenda kwenye biashara. Nakukuta mama mguu mmoja huko juu ya meza, kichwa kiko kwenye benchi chini. Nikiangalia chini damu kama maji yamemwaga. Akasema hii ni hatari. Nikamwambia mama nyanyuka twende hekaluni. Twende hekaluni tena na hii hali. Nikamwambia mama utakufa. Hatuwezi tukaenda hospitali kabla hatujaenda kutamkiwa na Mfalme ZUMARIDI. Akasema nyewe wewe wote mpeleke hospitali haraka anaishiwa damu. Na hapana. Sasa hao wananichanganya, wale nimrudishe mtoto nyumbani, kwa nimekuwa nimembeba mtoto mdogo. Nafika nyumbani ndala zinakatika, nakimbia sina naenda pepo hapana, bwana nirudi nyumbani, tafuta viatu vinakosa. Wanapiga simu, oh wewe nyumbani mazima anakufa. Baba ngoja nikimbia pikipiki tunafika pale. Tunaambia, wanaambia sasa yule aliyesoma kwenye ramani kwamba ndo adui mkubwa sana wa mama kummaliza. Anasema msimpeleke Kamanga hapo, mpeleke kule kabisa. Kumbe wanataka tumpeleke mbali kabla hatujafika amalizie njiani.
Naona soma kwenye ramani.
Sasa nikamwambia hapana, sasa hao wananichanganya. Mimi ndo mwenye mamlaka hapa sasa. Kwa nimweke kwenye pikipiki wa boda tupeleke kwa Mfalme ZUMARIDI. Wote waliokuwa wametuzunguka wakasema mama, mbona wanakata kona tena tunaenda huko kwa Mfalme ZUMARIDI. Tunafika hapo geti tunakuta walinzi. Hata mlinzi mmoja akanambiaje, sasa hii hali mnamleta hapa leo ungemkimbiza hospitali.
Shetani ndani humo, walinzi. Naona walinzi hao shetani nao kaingia tena humo.
Mngempeleka hospitali mngepiga simu tu akaomba kwenye simu. Akasema mimi kwa kweli simu nimeshaambiwa sana kule, wewe nipige simu. Siwezi nikaenda kule alafu ndo nipige simu eti baba nimempeleka mtu hospitali anaumwa. Hapana, bwana nimfikishe hapa amuone mwenyewe atamke.
Naona.
Ndio tukasubiria Shengo makatusaidia, nikamwambia jamani, mtafute mfalme basi, damu zimetoka nyingi sana yani zaidi, yani kama kandoo kadogo. Sema Mshengo wakasimama kama hapo kama dakika mbili, anakaa nifanyeje, ndio akashuka huko kuja kumtafuta. Kama mwingine ananiambia nafikiri kama mtamuona bana. Mfalme yuko kwenye mazoezi hawezi kutoka. Mwambia jamani, hata Rebeka anatosha atatamka tu. Ndio Rebeka alipomuombea kaona mbona alipotoa tu Damu ikamrukia mpaka nimeweka kwenye nguo. Sema hii hapana. Ngoja nimtafute mfalme, yeye ndo aje atamke. Alipoomba tu mtawala, alipotamka tu ile mishipa yote iliziba. Ni ajabu. Walipoenda hospitali, yaani vipimo vilichukua muda mrefu sana, mpaka napiga simu hivi, nyie hayo majibu wameyafuata hospitali nyingine au ni hapo hapo? Ina maana walikuwa wanahangaika, majibu hawayapati kwa sababu mtawala ameshaziba kila sehemu. Wakapima wingi wa damu. Wingi wa damu yani huko pale pale, yani maana mtawala alivyomuombea mpaka ule wingi wa damu akauweka kwenye kipimo chenyewe. Kwa sababu wingi wa damu waliupima. Mimi nilijua labda huduma ya kwanza akifika pale ataongezewa damu. Mimi nashangaa hivi ameshaongezewa damu. Mimi naandaa nguo za kumpelekea kwa sababu alizokuwa amevaa kwa zimeloa damu. Nawauliza jamani, hivi huko vipi? Ina maana ameshaongezewa damu? Sema wamepima kiwango cha damu kiko sawa sawa kabisa.
Kidogo kidogo.
Kwa hiyo tunamshukuru Mfalme ZUMARIDI kwa sababu ile hali mimi mwenyewe niliogopa. Hata mimi nilikuwa nishaweka kikwazo, nasema tuombe kwanza kabla sio hajalala nitaenda. Waliposema hapana atakufa.
Si mgonjwa anasema tusije kwa tuende kwanza tu hospitali. Shetani
Kwa hiyo tunamshukuru Mfalme ZUMARIDI, pengine ndo aliniongoza, namshukuru sana. La sivyo angekufa kabisa.
kufa. Mama mkwe. Umekosa mama mkwe mtumishi.
Tunamshukuru na baba mkwe, na mimi alipokea taarifa akaogopa, na mimi na maombi yake alisaidia pia.
Taarifa pole. Wewe tupiga magoti hapa. Kama kuja Ijumaa mtumishi. Yaani ghafla binvu, si kwa mzima mtumishi. Mzima wa afya, yaani ghafla tufu, yuko kwenye kazi yake. Barikiwe mke wa Oswald. Barikiwe mtumishi wa Mungu, wewe ulimuokoa huyu. Maana angetokeza tu wanazenga hapo angeenda tu hospitali angeshindia njiani. Baba, katika jina lako Mungu uliyejaa neema na nguvu na uweza, mfalme wa amani. Tazama Mungu, namleta mwanao mbele za uso wako Baba. Kaendelea kumshika na kumlinda kwa jina la Mungu uliyejaa neema, mamlaka na nguvu, mfalme wa amani. Kaendelea kumlinda mwanao, kaendelea kumshika, kamata mauti zote, pagwa sababani, vunja mauti ya presha ya kichawi, presha ya kichawi kokota, kamata paa sababani, sambaza, teketeza, angamiza presha ya kichawi, poromosha, kanyaga, kamlinde mwanao, kamshike mwanao, kamwate mwanao, kamlinde na nguvu za giza, kamtenge kabisa na nguvu za kichawi, kamtenge kabisa na maadui wote Baba, bali nguvu yako ipate kuwa juu yake daima. Atembee na wewe, amke na wewe, alale na wewe kwa utukufu wako mkuu, katika jina la Mungu wa ZUMARIDI. Amen. Ainuliwe mfalme ZUMARIDI. Barikiwe. Kama alikuwa huko, sasa unajisikiaje mtumishi?
Sasa hivi hapa niko vizuri na kukimbia nakimbia. Sikii kizunguzungu wala nini. Yaani niko vizuri. Tangu Ijumaa jana niko vizuri na hata nimetoka leo mimi nakujaga na pikipiki. Nimekuja kwa mguu mpaka Ikalongo. Niko vizuri. Yaani ni maajabu. Kesho yake asubuhi niamkia. Tena sio kazi, niliamkia mswali kutafuta dagaa.
Kesho yake
Yaani usiku wa saa 7 kasoro ndio tulitoka Kamanga. Asubuhi niliamkia Mswahili. Na dagaa nilikaanga mwenyewe. Kwa nguvu yako mtawala.
shetani akameza wembe.
Shetani amemeza wembe. Mpaka sasa hivi maadui zangu wakubwa, majirani wao wanaoigiza igiza, wanajifanya wenyewe ndio wana Mungu.
Shetani
Wanashangaa sana. Na ndio walikuwa wanachochea kabisa, hakuna msimpeleke Kamanga hapa, peleka, wanajua wanakokaaga, ndio wanakaaga sana machawi huko. Hakuna kumpeleka hapa, hapa hakuna huduma za bima nini, mpeleke, msimpeleke hapo Kamanga. Mama Elia akawaambia nyie msinipangie, wakupanga ni mfalme ZUMARIDI.
Atukuze mfalme ZUMARIDI. Hiyo hali ikishampata mtu.
Atukuzwe mtawala. Atukuzwe mfalme David.
Kwa kweli mishipa ikipasuka, mishipa ya damu, dakika hizi ni nyingi, yaani anakwenda kabisa. Nashangaa hata alivyosema ametapika ndoo nusu ndoo, hata kama ni lita 3 tu, 3 mara 2 kwisha habari. Lakini kwa kweli tuna Mungu. Asante baba yetu.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.